Mpendwa, ninakusihi mwana wa Mungu usibanduke mahali pale, endelea kutufuatilia. Yamkini kuna jambo Mungu anataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Kwa jina naitwa mchungaji na mwalimu Charlton Joseph Bitekelelo. Ninakualika kwenye kipindi hiki ili niweze kusema na wewe maneno machache.
Hello?
Lakini naamini kama utanifuatilia kuna kitu Mungu anaenda kusema na maisha yako, na yamkini akabadilisha historia ya maisha yako kabisa.
Ah, basi fanya tu hiyo safari Nakuja.
Niamini mimi, Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Wakati tunaenda kuanza somo, ningeomba ufahamu somo letu linaitwaje. Kwa wale ambao mna kalamu, kwa wale ambao mna daftari, kichwa cha somo andika, yanipasa kuzivaa silaha za Mungu. Yanipasa kuzivaa silaha za Mungu. Narudia tena, kwa wale ambao mnatufuatilia, andika, yanipasa kuzivaa silaha za Mungu.
Njoo basi.
Baada ya kusema hayo,
Ah, okay. Sawa.
nirudi tu kwenye somo letu kuu. Kwa wale ambao pia mnaendelea kuandika, andika kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 mpaka 12. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 12. Nami nitaenda kusoma somo hili kwa ufupi tu, nifuatilie. Waefeso 6:11 12. Biblia niliyo nayo nafikiri inaonekana hii hapa. Na wewe pia unaweza ukawa na Biblia mahali kokote uliko. Kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia niliyo nayo inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baada ya kusema hayo, niombe kwa ajili ya somo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa kuwa umenipa neema na kibali cha kurusha matangazo haya. Ninakusihi Mungu mwenye nguvu, yeyote anayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii akajue ya kwamba sisi kama wanadamu yatupasa kuzivaa silaha za Mungu ili tuweze kushinda. Haijalishi ni vita gani tunapitia, haijalishi ni changamoto gani tunazipitia, haijalishi ni maisha ugumu gani wa maisha tunaopitia, tukizivaa hizi silaha hakika hakika tutashinda. Hivi vita ni vyepesi. Kwa hiyo yatupasa kuzivaa silaha za Mungu ili kushinda ila ujanja ujanja wa shetani. Baba yetu, ninakushukuru, asante kwa kuwa umeachilia neema na kibali. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mahali kokote tunakotufuatilia, ninakushukuru Bishop Njenga kutoka Kenya. Mungu wa mbinguni akubariki. Umekuwa msaada sana katika huduma yangu na umenitegemeza kwa mengi. Naendelea kuombea mtu wa Mungu. Mungu asikuache. Ainue ile huduma pale Mombasa, ainue ile huduma pale Nairobi, awatengeneze watu wa mji huo wakamjue Mungu. Ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu, endelea kunifuatilia. Sasa nina mambo machache, ndugu mpendwa mtazamaji unayenifuatilia. Mungu ametupa silaha, ametupa silaha. Yaani baada ya kutuumba sisi kama wanadamu, hakutuacha tu twende tu tuishi. Hapana, alitupa silaha. Na tukizivaa zile silaha tutashinda hila za shetani. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, hila ni nini? Hila ni ujanja ujanja, ni mpango wa adui wa kututoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa sababu tangu kuumbwa kwetu sisi wanadamu, Mungu alikusudia tumtumikie yeye.
Mungu alikusudia tufanye kazi zake, lakini adui ametutoa kwenye lengo la kumtumikia Mungu. Anataka tumtumikie yeye, na ndio maana kuna ujanja ujanja mwingi unafanyika. Wakati mwingine unaweza kuwa unafikiri unafanya kazi labda ni daktari, unafanya kazi labda ni mwanasheria, unafanya kazi labda ni polisi, unafanya kazi labda ni magereza, unafanya kazi labda ni mwanajeshi, unafanya kazi labda ni mwalimu, unafanya kazi labda ni seremala na kadhalika. Unaweza ukafika kama kwa kufanya ile kazi unamtumikia Mungu, kumbe adui ameshageuza, amegeuza akili yako, haimwelekei Mungu. Pendwa mtazamaji, wewe ni askari polisi, wewe ni mwanajeshi, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe ni mwalimu, wewe ni kada yoyote tu ya kiutumishi. Akili yako na fahamu zako katika kazi ile zimwelekee Bwana. Zimwelekee Bwana. Kwa nini? Utende haki, utende haki mahali pako pa kazi, lakini pia uwajibike kwenye eneo lako la kazi, kwa sababu kile ambacho unalipwa kinaendana na wajibu unaofanya eneo hilo. Uwajibike. Lakini katika kuwajibika usimwangalie bosi wako, mwangalie Mungu ndiye amekupa hiyo kazi. Mwangalie Mungu ndiye amekupa hiyo nafasi. Mwangalie Mungu ndiye amekuchagua kuwepo mahali pale. Mwangalie Mungu ndiye amekuteua kati ya watu wengi kuwepo mahali pale. Wewe ukutoa sadaka sana kwamba uwepo kwenye hilo eneo. Wewe ukutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa makanisa ili Mungu akuchague kwenye eneo hilo. Hapana, Mungu alikuchagua kwamba mwanangu, utanitumikia ukiwa mahali kokote ambako Bwana ametaka uwepo. Kwa unaweza ukatumika ukiwa polisi, unaweza ukatumika ukiwa magereza, unaweza ukatumika ukiwa rais, unaweza ukatumika ukiwa waziri, unaweza ukatumika ukiwa mbunge, unaweza ukatumika ukiwa daktari, unaweza ukatumika hata ukiwa mkulima, ukiwa mfugaji, unaweza ukatumika hata ukiwa mfanyabiashara ndogo ndogo pale Kariakoo. Unaweza ukatumika mahali kokote ambako Mungu amekuweka na makusudi na eneo hilo, na nataka wewe umtumikie Mungu kwenye eneo hilo. Kama uko kwenye ofisi ya serikali, mahali ambako adui ametega mtego wa kukukamata ili upokee rushwa, kataa hiyo rushwa kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanakubembeleza bembeleza, kuna watu siku hizi kazi yao ni kukusifu tu, hata vile ambavyo ufanyi wanakusifu. Anaupiga mwingi, anaupiga mwingi, upi? Mbona hatuuoni? Kwa kuna baadhi ya watu adui amewainua kwenye eneo ambako unafanya kazi ili wakusifu. Sasa usiwaangalie watu wao, kwa sababu ni kusudi la adui kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Tenda kile ambacho Mungu amekwambia ufanye kwenye ofisi ile, kwa sababu uwepo wako kwenye ofisi ile ni wa muda. Biblia inasema bado kitambo tu tunaondoka wapendwa, lakini kazi zetu tulizotumwa hapa duniani zitapimwa. Kila mmoja kazi yake itapimwa. Ni mkulima utapimwa kwenye ukulima, ni mchungaji utapimwa kwenye uchungaji, ni mwimbaji utapimwa kwenye uimbaji, ni mtu gani utapimwa kwenye hilo eneo lako. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Wengine wanasema mchungaji, tufanyeje? Ni rahisi. Zivaeni silaha za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Vaa silaha za Mungu uweze kuzipinga hila za shetani. Zipo hila za shetani kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Zipo hila za shetani kutoa kwenye kusudi la Mungu. Wakati mwingine adui amepandikiza mtego. Anataka upokee rushwa. Anataka uwe mzinzi. Anataka uwe mrevi. Anataka uwe mvuta bangi. Anataka uwe mkabaji. Anataka, yani yeye anakupeleka huko, anakupeleka huko kwa sababu anataka akutoe kwenye kusudi la Mungu. Watu wa Mungu, tumrudieni Mungu. Tuzivae silaha zote za Mungu tuweze kupinga uovu. Tuzivae silaha zote za Mungu tuweze kupinga nguvu zote za adui kututoa kwenye kusudi lake. Wapendwa, sisi tumewekwa hapa duniani kwa kusudi maalum. Hatukujiumba wenyewe. Nani amejiumba hapo? Nyote mnaonifuatilia, nani ambaye amejiumba? Hakuna aliyejiumba. Ni kwa neema tu ya Mungu amenifanya mimi niwe mzima na nipumue leo. Ni kwa neema tu za Mungu amekufanya familia yako iishi kama inavyoishi. Ni kwa neema tu za Mungu watoto wako wamepelekwa shule nzuri, wengine wamepelekwa shule za kawaida. Si kwamba wewe ni mjanja sana kwa sababu watoto wako wamepelekwa shule nzuri. Hapana, ni neema za Mungu watoto wako wawepo mahali pale. Na wewe ambao watoto wako wako mahali fulani, mshukuru Mungu kwa kuwepo mahali pale, kwa sababu ni kusudi la Mungu Hawa watoto wawepo eneo hilo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikuombe asubuhi ya leo, tambua kwamba Mungu baada ya kutuumba alitupa silaha za kuvaa. Usiende tu, zivaa hizo silaha. Sasa zipo silaha nyingi ambazo tumeisoma kwenye kitabu hiki,